Kikosi cha 837 CHITA kilianzishwa mwaka 1977 kikiwa na ukubwa wa ekari 37,500. Lengo lilikuwa ni kwa madhumuni ya kilimo cha mpunga na mafunzo ya vijana wanaojiunga na Jeshi la Kujenga Taifa. Kikosi kina majukumu mbalimbali, ambayo jukumu la kwanza ni malezi ya vijana. Kikosi kina jukumu la kuendelea kuandaa vijana katika nyanja za kijamii na kiuchumi kwa kuwapatia mafunzo ya stadi za kazi kama kilimo, ufugaji, uvuvi, ujasiriamali pamoja na mazingira, ili waweze kujitegemea pindi wanapomaliza mikataba yao na kurudi majumbani. Jukumu jingine ni ulinzi. Jukumu la ulinzi linatekelezwa kwa kufanya doria kuzunguka katika maeneo ya kikosi kuhakikisha hali ya usalama ni shwari. Lakini pia elimu hutolewa kwa vijana kudumisha amani na kuwa na utayari wa kulinda nchi wakati wowote dhidi ya maadui. Jukumu la tatu ni uzalishaji mali. Shughuli kuu za uzalishaji mali kikosini ni kilimo cha mpunga, ambayo hivi sasa kilimo hicho kipo katika hatua ya kufanyiwa maboresho ya kimkakati kwa ajili ya Jeshi la Kujenga Taifa kuweza kujitosheleza kwa chakula. Sambamba na hilo, limeanzishwa shamba la kimkakati ambalo la kilimo cha mpunga. 837 kikosi cha jeshi kimekuwa moja ya vikosi vilivyoteuliwa na makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa kuendesha kilimo cha kimkakati. Msimu wa mwaka 2019-2020 zililimwa ekari 1000 za mpunga ikiwa ni mpango wa dharura. Mavuno yalipatikana magunia 9728. Msimu wa 2020-2021 kikosi kinategemea kulima jumla ya ekari 2500 na hii ni mwendelezo hadi kufikia ekari 6000 kwa msimu wa 2024-2025. Mkakati huu unaenda pamoja na ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji kwa ajili ya kuongeza tija katika uzalishaji. Skimu ya umwagiliaji. Kikosi kinaendelea na ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji na ghala la kuhifadhia mazao ikiendana pamoja na maandalizi ya kilimo, hasa kulima na kusafisha shamba. Mwezi wa saba tumeanza ujenzi wa SKIMU ya umwagiliaji ambayo uko katika hatua mbalimbali, ili lengo likiwa ni kuboresha shamba la CHITA JKT liweze kuzalisha kwa tija. Ujenzi huu wa miundombinu una muunganiko wa ujenzi wa mabanio, yani zile intakes, mifereji ina vivusha maji na barabara. Ujenzi wa awali wa ekari 2500 kati ya ekari 12,000 ambazo zinalengwa kujengwa ulianza tarehe 22 Juni 2020, ambao ulianza kwa usanifu kufanyika katika eneo la ekari 2500. Ujenzi wa mabanio yote matatu umekamilika kwa asilimia 99, bado kazi ndogo ndogo za finishing.
Banio au tunaita intake, yes, kwa Kiingereza intake ya Mkaja. Huu ndio mto Mkaja. Kwa hiyo hapa ile CEO wakati anakubrief alikwambia kwamba hili banio la Mkaja lina matoleo mawili. Kuna hilo la kwenda hivi na kuna hili la hivi. Kwa hiyo huku kwa mwaka huu hakutafunguliwa. Sasa hivi priority tumeiweka kwenye huu mlango wa huku ambao unaenda kuingilia kule, tutaenda kuona baadaye kwamba hapa hili geti hili ni moja ya mageti ambayo yanatengenezwa Dar es Salaam. Yule anayetengeneza alikuja juzi akapima, amepata kwamba size ni sawa, sasa anaenda kutengeneza yale mengine ili sasa tufunge maji kwa mfano upande huo na kule, ili tuyaruhusu maji yapite hapa katikati. Kwa sasa hivi maji yamedakwa kule juu. Yamezuiliwa hapa, yanapita kule, nimeyatoa nje, yanaenda kurudia tena kule mbele ya karibu na daraja. Kwa hiyo hapa ndio intake ya Mkaja ambayo wenyewe kwa maana ya intake imeshakamilika kwa asilimia 99. Hiyo 1% ni hiyo ya kupitisha mageti. Ile kule unaona ile ni hiyo inaitwa parent canal. Baada ya kile kinani unaona kama kiguzo hivi. Sasa kuanzia pale kwenda kule yale maji yakiwa yanafunguliwa ndio yatakuwa yanapita kule, Yanaenda kupitia kule kwenye ile aqueduct kule, tutaenda kuiona sasa hivi. Ile eneo tuliopo hapa ndio ni eneo la Mto Mkaja, kama CEO alivyokupa taarifa pale ofisini kwamba maji yakishapokelewa kule kwenye intake au kwenye banio yatazunguka hivi, alafu hii aqueduct ambayo tunaendelea kuijenga itakuwa na kuta. Sasa hivi hapo tunafunga hiyo formwork, itakuwa na ukuta, na hapa chini kuna kama kidaraja hivi ambacho maji yatakuwa yanapita juu. Kwa hiyo kule ambako maji yanaonekana sasa hivi yanapita, huo utakuwa ni mtaro ambao utazunguka hivi, utaenda kuunga kule sehemu ya mapokeleo ya maji. Baadaye haya maji tutayarudishia kwenye huu mkondo wake wa kawaida ili maji yaendelee kupita huku chini. Kwa huku nyuma,
Kwa mbele yangu ndio muonekano wa shamba ambalo tunalilima kwa kipindi cha sasa hivi, ambayo jumla na ekari 2500. Lakini kwa mwendelezo kwa upande wa mbele bado tunaendelea kuendelea mbele mpaka kufikia zile ekari 12,000. Unaloliona mbele yako ni ambalo tayari limeshasafishwa, limeshatolewa miti, tumelima jembe la kwanza na limepigwa dawa. Kinachosubiriwa kwa sasa ni kuja ku tarehe 20 tupige haro, alafu tuanze zoezi la upandaji. Na ile eneo kama inaonekana ukingo wake ni mto Mkaja, na kwa upande wa kusini ni mto Lendi. Kwa eneo lote hili linasafishwa, linaondolewa miti ili tulitumia kwa ajili ya kilimo, na linaenda mpaka maeneo kama unaona kwenye miti kule, inaenda na kwa upande wa mashariki huku inaenda mpaka unapoona mwisho wa miti inapoishia. Ndio eneo ambalo tunalima kwa sasa, lakini plani ya baadaye ni kulilima lote, hata upande wa kushoto kwangu mwa mto Mkaja na lenyewe litalimwa lote, na upande wa kulia wa mto Lendi na lenyewe litalimwa lote, ili kufikia lazima ya ekari 12,000. Lakini kwa sasa tumeconcentrate hapa katikati ambako tumeanzia na ekari 2500. Na hata phase ya pili kama itakuwa ni 2500, maana eneo hili hili litaenda chini yake zaidi upande wa mashariki.
hii barabara tulioko hii ni barabara tunaiita MC3. Ni barabara ya tatu kutokea Mto Mkaja. Hii barabara kwa hatua hii ya kwanza ina kama kilomita 4.3 mpaka kwenye eneo la lile ambalo limekusudiwa katika huu mradi, zile ekari 2500 za mwanzo ndio inaenda kutokezea. Lakini tu vile vile tuna mpango ndani ya kipindi hiki cha mwezi huu wa 12 tunataka tuichonge ili tuanze sasa kufanya maandalizi ya ile fezi ya pili. Kwa maana hiyo hii barabara itakuwa ina almost kilomita 10 kutokea hapa barabarani kwenda kule mwisho. Sasa hivi hii hatua ya kifusi tumeshaichonga na hii kuweka hatua ya kifusi katika hizi kilomita 4, sasa hivi tumeshaenda kilomita 2 na point. Kule mbele kulikuwa na shida ya maji, maji ya mtong'onyo yalikuwa yameingia sehemu hivi imeteza kama swamp. Kwa hiyo tulichofanya ule mtong'onyo tumeutrain ili upeleke maji kule chini ili kulikausha ile eneo la hapo la katikati, alafu baada hapo ndo tuichonge ili lifikie katika lile eneo la mwisho kule. Umuhimu wa hii barabara ni kwamba kwa sababu iko katikati itatusaidia sana katika kurahisisha utawala wa maeneo haya mawili, upande huu wa kulia wa kushoto na huu upande wa kulia wa hili shamba.